Marekani yaadhimisha sikukuu ya uhuru wake. Hali kadhalika ni miaka 45 tangu kashfa ya Watergate. Jina langu ni Sunday Shomari, karibu. Wiki hii Marekani imeadhimisha sikukuu ya uhuru wake. Hapa Washington DC kulikuwa na matamasha na mambo mbalimbali ambapo vikundi mbalimbali vilishiriki, vikundi vya ngoma, sarakasi, maigizo, tamasha la muziki na burudani za aina nyingi. Basi hapa Washington DC watu kutoka maeneo mbalimbali walishiriki kuja kuona yale maadhimisho ya sikukuu hiyo ya uhuru. Pamoja na hali ya joto hapa Washington DC, ikiwa ni kipindi cha joto kali, wananchi wengi walijitokeza katika sherehe hizi za uhuru, wakiwemo wahamiaji. Na wahamiaji hawa walikuwa na shughuli maalum ya baadhi yao kuapishwa kwa wale walioomba uraia. Mmojawapo alikuwa ni mtoto Sara mwenye umri wa miaka 12. Alikuwa ni kati ya watoto 25 kutoka Colombia aliyekuwa akipokea rasmi cheti cha uraia wa Marekani. Mama yake Anne Marie alikuwa benchi la mbele kabisa kushuhudia mwanaye akipokea cheti cha uraia wa Marekani.
So happy for this.
Tuko na furaha sana kwa fursa hii. Iko muhimu sana kwetu. Sherehe hii imefanyika sehemu tofauti na ni kwa watoto wadogo pekee. Ni siku muhimu sana kwetu.
It's a special day for us.
Upatikanaji wa uraia ndani ya sherehe hizi, waandaaji wanasema ni fursa muhimu sana kwa kizazi kijacho cha Wamarekani.
Sasa wako na haki zote ambazo Marekani aliyezaliwa hapa anazo. Wanaweza kupiga kura, wanaweza kushiriki katika demokrasia ya nchi hii, wanaweza kupata nafasi za kazi za kisiasa, wanaweza kutumika mahakama zetu na pia kupata hati za kusafiria ya Marekani. Hii ni mwanzo wa safari yao ya Marekani.
Sherehe hizi za uhuru ziliendelea kwa burudani mbalimbali na maonyesho mbalimbali yaliyovuta hisia za wengi. Hebu tutazame kidogo. Ni miaka 45 sasa tangu kashfa ya Watergate. Kashfa hii ilitokea Juni mwaka 1972 wakati ofisi za chama cha Democratic katika jengo la Watergate zilipovamiwa na maafisa waliovamia ilizaniwa ni wizi wa kawaida, lakini baadaye ikajulikana kwamba hawa walikuwa ni maafisa waliokuwa na uhusiano wa karibu sana na ikulu ya Marekani. Nini basi kilitokea? Kashfa hii ilipelekea kujiuzulu kwa rais wa Marekani wakati huo, Richard Nixon. Leo Washington Bureau inakurudisha nyuma mpaka wakati huo. Tuangalie nini hasa kilipelekea rais wa Marekani wa wakati huo Richard Nixon kuachia madaraka. Harrison Kamau anatuandalia ripoti ifuatayo.
I shall resign the presidency effective at noon tomorrow.
Safari ya kujiuzulu kwa Rais Richard Nixon ilianza Juni 17 mwaka 1972, siku ambao wezi waliokuwa wamelipwa na washauri wa Nixon walipovamia na kuingia kwenye makao makuu ya chama cha Democratic kwenye jengo la Watergate hapa mjini Washington, wakiwa na nia ya kuweka vifaa vya kunaza sauti. Mwanzoni liliporipotiwa ni wizi wa kawaida, lakini waandishi wa gazeti la The Washington Post walishuku kuna mambo makubwa zaidi. Martin Well alikuwa mhariri wa gazeti la Washington Post usiku wizi ulipotokea. Baadaye siku hiyo alienda hadi kwenye chumba cha habari.
Well, anything going on?
Niliwauliza, je, kuna lolote linaloendelea? Nao wakajibu, lo, lipo, wote wakiwa na shauku ya kufanya kazi.
Ingawa Well hakuwa pamoja na maripota waliokuwa wakifuatilia habari za Watergate, anakumbuka jinsi Carl Bernstein na Bob Woodward waliokuwa wakiongoza uchunguzi huo kutoka ofisi za Washington Post walivyokuwa wakifanya kazi usiku na mchana.
I think
Kila mmoja aliyekuwa pale alipewa jukumu la kufanya. Jukumu langu lilikuwa kuwapigia simu wale wote wanaohusiana na chama cha Republican.
Hakuna yeyote aliyekubali kuwa uvamizi huo ulifanywa na Warepublican.
Martin anasema kuwa Washington Post walikuwa mbele sana kwenye uchunguzi wa Watergate, lakini suala hilo likawa tamu sana kiasi kwamba vyombo vingine vya habari vilianza kufuatilia. Na miaka 45 baadaye, bado akiwa kwenye ofisi za Washington Post, anaendelea na jukumu lake la kufuatilia ukweli wa mambo.
Asanteni sana kwa kuungana nasi katika Washington Bureau wiki hii. Kwa niaba ya wenzangu wote, jina langu ni Sunday Shomari. Tuungane tena wiki ijayo. Asanteni.